Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, nipo na Katunzi TZA na David TZA. Hii ni ripoti kutokea mkoani Mbeya. Wananchi wa kata ya Ifumbo wilayani Chunya mkoani Mbeya wameripotiwa kuugua ugonjwa usiofahamika ambao mtu akiugua anatapika damu mpaka anapoteza maisha, na mpaka sasa tayari watu zaidi ya 15 wamefariki dunia huku wengine zaidi ya 50 wakiendelea kuugua. Hii ni kwa mujibu wa Wilson Mpira, diwani wa Ifumbo. Mpira anasema ni ugonjwa mpya wa aina yake ambao mwanzoni walihisi huenda ni vidonda vya tumbo, watu wakawa wanatapika damu kisha wanakosa nguvu, na wengine walihisi labda ni matumizi tu ya pombe za kienyeji au maji machafu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanaona hali inazidi kuwa tete. Hoja hii imeibuliwa na diwani huyu kupitia kikao cha baraza la madiwani ambapo aliuliza swali la papo kwa papo. Nje ya mkutano huu ama baraza hili la madiwani, ripota wetu David TZA amezungumza na diwani pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, pia akazungumza na mganga mkuu wa wilaya ya Chunya, na mganga mkuu wa wilaya amethibitisha kwamba ni kweli taarifa hizi wanazo na tayari wameanza kuchukua hatua, ambapo mpaka sasa wameshapeleka sampuli katika ngazi ya mkoa ili ziweze kufanyiwa utafiti zaidi utakaofanya kiini hasa cha tatizo kiweze kujulikana, kwa sababu anasema idadi imekuwa kubwa na ni lazima walichukulia tatizo hili kwa ukubwa zaidi.
Nimeliripoti hilo tatizo la wananchi wangu wa kata kutapika damu. Hili tatizo ni la muda mrefu, limetesa wananchi wengi wa kata ile, na tatizo hili limekuwa likiripotiwa mara kwa mara kwenye halmashauri yetu, na kimsingi ni ugonjwa mpya, ni ugonjwa wa aina yake. Alafu kinachotushangaza, mara ya kwanza tulihisi labda ni vidonda vya tumbo vilivyokomaa kupitiliza na ambavyo havijapata huduma kwa huduma ya kiafya kwa muda mrefu, lakini tukawa tunajiuliza ni kwa nini maeneo yanayotuzunguka halitokei. Kwa hiyo hili limeendelea kutia mashaka, lakini kuna watu wengi wameathirika. Ni kubwa, sio swala dogo tena ambalo kikata wala kihalmashauri hatuwezi tena kuli approach. Ni juhudi zimefanyika mpaka nakuja kwenye kikao hiki cha baraza, niliacha kuna wagonjwa wawili, mmoja amelazwa hospitali ya Ifisi, mwingine amelazwa hospitali ya Rufaa, lakini mwingine huyu yeye alijitahidi, aliondoka mbali zaidi. Mara ya kwanza alienda Ikonda, wakamrufaa kwenda Muhimbili, hii hospitali ya Lwegazila tawi la Muhimbili. Walivyoenda kule walimweleza kwamba huyu anaitwa ni Afinos Mkolima. Yeye wakamwambia sio tatizo la nani la vidonda vya tumbo, ila kuna mishipa sijui imetanuka maeneo haya, inatakiwa kubanwa na gharama ni kubwa. Kwa hiyo athari ya tatizo hili ni kubwa. Kwa haraka haraka, waliotangulia mbele za haki kwa tatizo hili kwa haraka haraka sio chini ya watu 15. Lakini mpaka sasa takwimu zilizopo kwangu, wanaoendelea kuugua wapo zaidi ya 50. Kwa hiyo ni tatizo limekuwa kubwa na tunapigiwa kelele nyingi, na ndio maana utakuta sasa hivi kama kata juhudi tunazozifanya ni kuhakikisha kituo cha afya kinaimarika na kinakamilika, ili angalau wao wanaendelea kupata huduma za kwanza, kwa sababu wakipata hilo tatizo huwa wanapata matatizo nani, wanatapika, wakishatapika wanakosa nguvu na hatimaye inabidi tumkimbize kumpeleka hospitali ambazo ni za rufaa. Kwa hiyo tatizo, ndugu waandishi wa habari, ni tatizo kubwa, tatizo kubwa sana. Ni vidonda sugu, vidonda vya tumbo ambavyo havijapata huduma ya kiafya. Lakini wengine wakawa wanafika mbali kwamba labda ni matumizi yaliyopitiliza ya pombe za kienyeji na nani. Lakini wengine wakaenda mbali wakahisi kwamba labda chanzo chetu kile cha maji, tulipochukulia yale maji intake yetu pale, kuna wakulima wanalima hizi irrigation, kuna umwagiliaji, lakini nani sasa yale matumizi ya mbolea tukawa tunahisi labda ni miongoni mwa vitu ambavyo kupitia kunywa yale maji na mbolea yale zinashuka kwenda kwenye intake, maybe inaweza kawa nani. Kwa hiyo bado tupo kwenye njia panda, hatujui chanzo ni nini.
Mheshimiwa Diwani, tunajua wilaya ya
Nashukuru, bahati nzuri chanzo changu mimi nimechukulia karibu mpakani mwa Mbeya vijijini. Kimsingi Mbeya vijijini hawana uchimbaji wa madini.
Kwa hiyo ile location tulikochukulia maji hayana athari hizi mpaka nani, lakini hata yale maji tunayoyatumia kwenye mto ambao ndio tunakunywa, ule mto hauko contaminated na mambo ya kuchimba. Labda sasa huko watu wanakoenda kwenye machimbo kama wanaweza kawa wanakunywa yale maji yanawaletea athari hiyo, lakini kwa maana ya kwamba kile chanzo cha maji sina mashaka nacho, labda watu wanapoenda kwenye shughuli zao za machimbo wanakunywa hayo maji. Ni kubwa, wale ni Watanzania wenzetu. Mimi niombe halmashauri yangu, niombe watu wa mkoa, lakini pia na serikali kiujumla, kwa maana ya kwamba wizara inayohusika na haya masuala walichukue hili kama changamoto, waone namna gani watafanya tafiti na baadaye tuweze kubaini nini chanzo na suluhu zake tuzipate. Kwa kweli ni swala kubwa mno.
Ni kweli taarifa hizo tunazo, na kama halmashauri, kwa sababu sio za sasa hivi, zimeanza muda mrefu, ila hali ya ugonjwa huo inaenda inapungua na baadaye tena unaona kasi imeongezeka. Lakini kama halmashauri tulishaagiza idara ya afya iende ikachukue sampuli mbalimbali za wananchi mbalimbali wanaougua ugonjwa huu, na baada ya hapo wapeleke kwenye vipimo watupe majibu ni nini. Wameshafanya mara mbili, majibu kamili hayaonyeshi ni ugonjwa gani, na ndio maana kama baraza la madiwani kwenye halmashauri yetu tumeagiza kwamba sasa mkoa utuunge mkono kwa maana ya kuchukua sampuli hizo kupeleka kitaalamu zaidi maeneo mengine ya juu, kwa maana mpaka huko Taifa, Muhimbili, kwa wakemia, ili wachunguze vizuri, vizuri kujua tatizo ni nini la wananchi wetu wa Ifumbo kutapika damu.
Wilaya ya Chunya. Tatizo hili halijaathiri wilaya yote ya Chunya, isipokuwa ni kata moja tu ya Ifumbo. Wanakuja na dalili za kutapika tu damu, anaanza toka nyumbani, anaanza kutapika damu damu, akibeba kitoto hospitalini, kama akichelewesha sana anapoteza uhai. Wengine wametibiwa wakaenda hospitali ya Ifisi, wengine wameenda mpaka rufaa. Timu ya idara yangu ilikwenda mpaka kijijini kule kwenye kata ile, tukafanya utafiti kwa nini wanatapika au kwa nini. Baadaye tukaja kugundua kwamba diagnosis zao ambazo waligundulika nazo kule kwenye zile hospitali ni kwamba walikuwa na vidonda vya tumbo, walikuwa na magonjwa ya ini, na wengi wao wale ambao tuliwaona wengi wameshapoteza uhai. Kwa hiyo anakuja tu ana bleed, wala haumi kitu chochote, ni kubleed tu na kutapika.
Labda mpaka hivi sasa ni kutokana na ugonjwa huu.
Idadi ni kubwa, sina idadi kamili, lakini idadi ni kubwa.
Na wangapi wameugua?
Watu si chini ya 20 wa umri kati ya miaka 25 mpaka 35, na wanawake ni wachache, wanaume ndio wengi, lakini tumejaribu kuwapa elimu ya afya juu ya unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na matumizi mengine ya vitu vikali. Lakini mpaka sasa hivi tumeshachukua sample, tumepeleka mkoani, tumechukua maji kama wanafikiri labda ni chemicals za dhahabu. Tumeshachukua sample, tumepeleka mkoani, tunasubiri majibu, na pia mkoa unatusaidia. Mkoa pia huko kutusaidia kutuletea majibu sahihi. Kwa hiyo tunasubiri utafiti utakaofanywa na mkoa. Sisi kama idara ya afya halmashauri ya Chunya tumefanya tulipostahili kufanya na tumefikia hapo. Kwa hiyo tunasubiri zaidi kutoka mkoani, na nimeongea na mkuu wangu wa idara, mkuu wangu wa kazi, daktari mkuu wa mkoa ameniambia tutakuja timu nzima ya mkoa tukishirikiana na nyie tufanye utafiti zaidi ili tuweze kugundua ni sababu gani inawafanya wanatapika hiyo damu. Kwa sababu idadi imekuwa ni kubwa, kwa hiyo inabidi tu tulichukulie kwa uhalisia wake tuweze kujua tatizo ni nini, kama ni madini, kama ni vyakula, kama ni maji au vitu vingine. Kwa hiyo mkoa utatusaidia na utafiti utakaofanyika utasaidia kutuletea majibu.
Nikumbushe jina lako.
Naitwa Dr. Felista Kisando.